Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya jana majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchi ya Morocco ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, ambapo klabu ya soka ya Simba imekubali kuchezea kichapo cha bao 2-0 kutoka kwa RS Berkane iliyopo katika mji wa Berkane nchini Morocco. Ifahamike magoli ya timu ya soka ya RS Berkane yalipatikana dakika ya 32 kupitia kwa Ba aliyepiga faulo, kisha faulo hiyo ikaweza kuingia kimiani na kumwacha mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Aishi Salum Manula akiduaa na kushangaa mpira huu umeweza kuingiaje. Lakini kwa upande mwingine, kutokana na set pieces ama mpira wa kona ambao uliweza kupigwa na klabu ya soka ya RS Berkane katika dakika ya 41 uliweza kusababisha mchezaji Bahiri kupiga kichwa na klabu ya soka ya Berkane kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini katika kipindi cha pili, mara baada ya Super BM3 Bernard Morrison mzee wa kukera alipoingia, basi mambo yakawa si mambo kwa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane na Simba wakaanza kufunguka, wakaanza kuifuata klabu ya soka ya RS Berkane na kufanikiwa kugongesha miamba na kusumbua safu ya ulinzi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Lakini bahati haikuwa kwa klabu ya soka ya Simba kupata tabao la kufutia machozi. Lakini mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba mpaka sasa wamecheza michezo mitatu, wameshinda mchezo mmoja, bila kusahau wamesare mchezo mmoja, wamepoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga magoli 4 na wao wameruhusu magoli 4, kwa hiyo goal difference ya kwao ni 0, wanakamata nafasi ya pili. Lakini katika huo msimamo wa Group D, RS Berkane wao ndio vinara wakiwa wamecheza michezo mitatu, wameshinda michezo miwili, hawajasare mchezo hata mmoja na hawajapoteza mchezo hata mmoja. RS Berkane wameshinda mabao 8 na wao kuruhusu magoli 6, kwa hiyo wana faida ya positive ya magoli mawili, yani wana faida ya magoli mawili, kwa hiyo wana pointi 6 zinazofaa kukaa kileleni. Lakini kundi hili ni gumu sana kwa sababu ukiangalia mchezo unaofuatia wa Simba watacheza tarehe 13 katika jiji la Dar es Salaam, ambapo wataikaribisha klabu ya soka ya RS Berkane na Simba atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo Simba anahitaji kulipa kisasi. Lakini kwa upande wa USGN Gendarmerie ya nchini Niger, wao watakutana na ASEC Mimosas, ambapo watakwenda katika uwanja wa Benini kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano, kwa sababu mchezo wa kwanza USGN pamoja na ASEC Mimosas, basi USGN walifanikiwa kuifunga ASEC Mimosas bao 2-0. Bwana, hicho ndicho kilichojiri katika msimamo wa Group D ambalo Simba anashiriki. Sasa turudi kwa kile ambacho kupitia kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kukisema mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuwa na mfululizo wa matokeo mazuri katika kundi hili D, ambapo kupitia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wanaosimamia mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika wameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba kwa sababu ukiangalia ndio timu ambayo haijaruhusu mabao mengi ugenini. Simba wameruhusu tu magoli mawili, bila kusahau Simba wameweza kupata alama moja katika wakiwa ugenini. Simba ndio timu pekee ambayo mpaka sasa imeweza kucheza ugenini na kupata alama moja katika hili kundi D. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wamepewa pongezi nyingi, na ukiangalia mashindano haya ya CAF Confederation Cup, watu wengi wanatumia sana viwanja vyao vya nyumbani kupata matokeo. Kwa hiyo Simba kupata pointi moja ugenini si jambo la kitoto. Simba anahitaji tu pointi 6, ambapo mpaka sasa ana michezo miwili katika dimba la Taifa ili aweze kufikisha pointi 10 aweze kuqualify. Kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuwapongeza Simba kwa kuonyesha ujasiri wa kuweza kupata pointi wakiwa ugenini, ambapo pointi hiyo aliipata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie, ambapo mchezo uliofuatia USGN dhidi ya ASEC Mimosas wameshinda goli 2-0 katika dimba lao la nyumbani, lakini Simba aliweza kufurukuta na kuondoka na alama moja. Kwa hiyo hili ni kundi la kifo na Simba ameweza kuonyesha umahiri wake na uhodari wake wa kupata pointi akiwa ugenini. Na mpaka sasa mzunguko wa kwanza katika hili kundi D umeisha. Inayofuatia ni michezo ya marudiano ambapo Simba wana michezo miwili nyumbani, wana mchezo mmoja ugenini, ambapo mchezo wa ugenini watalazimika kwenda Benini kucheza dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, kwa sababu ASEC Mimosas haruhusiwi kutumia uwanja wao wa nyumbani wa Ivory Coast. Kwa hiyo mchezo wao wamehamishia katika nchi ya Benini. Bwana, iko ndicho kilichojiri. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kutwaa kombe hili la ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, gonga like hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.